Asanteni wote mlionipigania na munaonipigania katika misukosuko yangu yote. Hapa nilipo, baadhi yenu munasema umepata pona muda wa kunywapo maji. Mkumbuke nilipotoka gerezani niliimba wimbo wa kuwashukuru muliopigana upande wangu, na katika wimbo huo nilitaja baadhi ya majina yenu nikiwashukuru kwa namna mulivyohusika. Lakini awamu hii nitawashukuru kwa makundi yenu, kwa namna huu mulivyonipigania. Wanasheria wa kujitegemea, asanteni kwa namna mulivyojitolea kwa machungu yangu. Sauti ya Watanzania, asanteni kwa munaopaza sauti kwa machungu yangu. Club House, asanteni kwa munavyonipigania kwa machungu yangu. Diaspora, asanteni kwa namna zote munavyonitaja, hata mulio ndani ya Chama cha Mapinduzi, munaochukizwa na udhalimu unaofanyika, mulionyesha masikitiko na maumivu kwa madhila yangu, hata mulio ndani ya chama cha Chadema, hasa munaopigania watu kwa moyo wenu wa dhati. Asanteni Wanyakyusa, wanasema ndaga. Wahubiri wote munaopinga maonezi dhidi yangu, hongereni kwa kutimiza wajibu wa uchamungu. Asasi za kiraia na mashirika yote ambayo nimeshindwa kuyataja hapa, asante. Ila kuna baadhi yenu mtoapo msaada wenu una masharti magumu ndani yake. Ila baadhi yenu mtoapo msaada munatoa na ushauri wa kumsujudia mnyama ambao licha ya kuifanya kazi yangu yote ni bure, lakini ni ushauri unaokinzana na neno la Mungu, ambalo kwa hilo nimepata hasara. Kwa yote yaliyonikuta na siwezi kuyakana. Kama ushauri wenu ni lazima usikilizwe, basi asanteni kwa hapa muliponifikisha.
Asante,
Asante, asante,
asante, baadhi ya ushauri sitauchukua.
Asante, asante, asante,
Karibu na mwisho wangu.
Asante, asante, asante,
Sitauchukua.
Asante, asante, asante.
Mwisho wangu.
Baadhi ya ushauri wenu munasema ukitaka uwe salama, jiunge kwenye mojawapo ya chama cha siasa, ili linapokukuta upate kinga ya chama hicho. Ili hali wengi munajua sera za vyama vya siasa ya kwamba huwa hazipingani na maovu ya aina zote. Wanaweza pinga ufisadi na rushwa, lakini wasipinge ulevi na umalaya, kitu ambacho ni kinyume sana na mimi. Mimi kila ubaya na ulipukia tu, ndiyo maana sifiti kwenye vyama hivi na maumoja ambayo mengi ni ya kinafiki. Mimi ukifanya ubaya kunyamazia siwezi, au kukutunzia siri uliyefanya baya. Mimi naamini Takiwa iwepo strategy nyingine inayopambania ukombozi, yani ikishindikana, nguvu ya umma, nguvu ya haki yaweza kuokoa. Mimi naamini kuwa kinatakiwa kiwepo kizazi kilichosimama kwenye haki tu na uwazi, ili nguvu ya umma tushirikiane kwa mambo ya haki. Na ushauri ulio mkubwa kwa wengi, mnasema usitaje majina. Wanasiasa wote munataja majina ya wanaokosea, wahubiri wote wanasoma majina ya waliokosea. Kwenye vitabu vya dini tunasoma ni majina ya watu, tukiyafananisha na tabia zinazofanywa sasa. Ila tatizo tu, Mbarikiwa akitaja jina huyo atapotea. Shida iliyopo sio Mbarikiwa kutaja jina, bali ni neema na uwezo ulio ndani ya maneno yake ndiyo unachoma moyo, pengine kwa sababu ana maisha yasiyo na ukakasi. Kwa hiyo akikemea maovu ni kama kujiona. Na ushauri mwingine munasema, Mbarikiwa sasa nyamaza, upepo huu upite. Hamuoni upepo wenyewe utapita na uhai wa wengi, kiasi kwamba hata utakapopita hamtafurahia vitakavyokuwepo, kwa sababu wale ambao mungefurahi pamoja nao watakuwa walishapotezwa. Neno la Mungu linataka tukinge upepo, upepo wa mauaji tupinge, upepo wa utekaji tupinge, upepo wa kuua ndugu zetu kwa mifumo ya maabara huo tupinge. Hata tusipookoa basi tuwe sadaka, tufe wengine ili wengine waje waishi.
Asanteni, asanteni, ila baadhi ya ushauri sitauchukua. Asanteni, asanteni, ila huenda hapa niko karibu na mwisho wangu. Asanteni, asanteni, ila baadhi ya ushauri sitauchukua. Asanteni, asanteni, ila huenda hapa niko karibu na mwisho wangu.
Nimalizie ushauri huu mwingine ambao wengi munanishauri, munasema Mbarikiwa, kwa nini sikimbie nchi iliokoe uhai wako na maisha yako? Asanteni kwa ushauri huo, lakini nikimbie nini? Niokoe nini? Mwanangu ameuawa kwa sababu hii ya kutetea na kupigania wanaonewa, ya kupinga dhuluma na uonezi. Nitamkimbiaje kamanda wangu? Nitamsalitije kamanda wangu? Kama ni kufa, acha nife pamoja naye. Najua Mungu aliruhusu ili anitumie kwa sauti iliyokusudiwa. Huenda kweli nikapotezwa, ila mujue nikiomba ma nikisema lolote, kuna kitu kitafanyika. Kama siyo sasa, wakati fulani ujao.
ambao wetu wengi watasema kweli huyu alikuwa ni mtu wa Mungu na sauti ya Mungu, ni mtu wa haki na sauti ya haki duniani. Mwishowe nimalizie kuwajulisha kuwa sasa ninafahamu kwamba awamu hii nikipata misukosuko zaidi, inawezekana hamutafanya lolote, kwa sababu mutasema alikataa kupokea ushauri wetu ama kutii masharti yetu. Na wengine huenda mutakuwa mmechoka tu kwa sababu ya wingi wa mambo munayohangaikia, kwa sababu ya wengi munaotafuta kuwaokoa. Na wanasheria wa kujitegemea, huenda huku mbele hatutakuwa pamoja, kwa sababu pamoja na kujitolea kwenu, ila huenda hata pesa ya nauli ya kuwawezesha mufike kwenye matukio yangu, huenda nayo sitakuwa nayo, kwa sababu wengi niliokuwa nikisimama nao, wengi wao wamelemewa na muzigo huu. Na munajua nina tahadhari kubwa ya kuombaomba sadaka ama michango kwa wadau, kwa sababu sadaka nyingi na misaada mingi na masharti ya kukufanya usujudie munyama. Huku mbele huenda ninakwenda kusimama na Mungu tu na haki tu. Ushauri munipao ni kama wa yule mtu aliyetumwa kwenda kumuita Mikaya, kusema, ewe Mikaya, enda ukaseme kama wasemavyo manabii wengine. Mikaya alijibu akasema, ishivyo Mungu, mimi nitasema lile tu atakaloliweka Bwana kinywani mwangu. Kweli Mikaya aliposema, manabii na watawala walimpiga kofi na kumusweka gerezani, ila akasema, mukirudi salama, basi Bwana hakunena nami. Hata mimi mutegemee, never forever sitatabiria mema. Muuaji, mtekaji, mwizi, never forever sitamtabiria mema. Nitabaki tu kusema hakuna amani kwa waovu, asema Bwana. Yeah, yeah, asante, asante, asante.
Ushauri sitauchukua.
Diaspora, sauti ya Watanzania, asanteni.
Hapa niko karibu na mwisho wangu.
Wanasheria wa kujitegemea, Club House, asanteni.
Ushauri sitauchukua.
Baadhi ya mlioko kwenye mamlaka, asanteni.
Hapa niko karibu na mwisho.
Sasa nianze kuwa munafiki ili nijiokoe, sitakuwa naokoa nini?
Ushauri sitauchukua.
Mimi nataka nijaribu kwa nguvu ya haki, kwa nguvu ya ukweli, kwa nguvu ya uwazi,
Karibu na mwisho wangu.
mpaka mwisho wa maisha yangu. Nataka nisimame katika njia ya haki.
Ushauri sitauchukua.
Acha nimuenzi kamanda wangu aliyeuawa, kipenzi changu, kwa sababu ya baba yake kutetea wanaonewa, wanaodhulumiwa.
Akauawa rafiki yangu, kipenzi changu, pacha wangu, nitakuwe